Kutokea nchini Kenya, msanii Willy Paul ametangaza kuja na reality TV show yake na ameweza kushare kupitia akaunti yake ya Instagram, ingawa bado hajaeleza ama kuweka wazi ni TV gani ambayo pengine itakuwa inaonyesha show hii. Sasa ameweza kuandika kwamba still thinking of a good time to release my reality TV show. Help me fam, what time is the best? Kwa maana kwamba anataka mashabiki zake wamsaidie kuelewa ni muda gani ambao utakuwa mzuri kwa yeye kuweza kuirelease ama kuiachia hiyo show yake. Unafahamu Bahati vile vile ni miongoni mwa wasanii kutoka nchini Kenya ambao wana reality TV show zao na zinaendelea.
Okay, mimi kwanza na nianze kwa kumpongeza Willy Paul kwa idea kama hii, na naitazama katika engo ya kuingiza pesa, kwa sababu unajua kama itakuwa ni show kali, watu wengi wataangalia, lazima kuna baadhi ya sponsor wataingia pale. So kwa upande wa Willy Paul itakuwa ni rahisi sana kuingiza mtonyo. Hii ni mbinu moja pia ya kumuongezea kipato kwenye maisha yake, lakini pia ukiacha kumuingizia pesa inayomweka karibu na mashabiki zake, si ndio? Bahati sasa hivi amekuwa na mashabiki wengi sana kupitia show yake ile pale. So hizi show ambazo watu wanaangalia mara nyingi zinakuwa zinamsogeza msanii au mtu yoyote karibu na mashabiki zake. So huu ni wakati mzuri kwa Willy Paul kuongeza kipato, lakini pia hii inamsogeza karibu na fans wake. So ni idea nzuri sana na nadhani itafanikiwa kwa sababu Willy Paul ni msanii ambaye anapendwa na yuko na mashabiki wengi. So tumwombee kila laheri katika hili.
Anaitwa Willy Paul aka Bwana Mkunaji, au sio? Ama mzee wa Lambanyonyo. So tunaamini kama unavyosema hii ni show ambayo itaendelea kumbrand kwa sababu unavyoshare reality ni kushare maisha yako yale ambayo pengine unaishi maisha ambayo watu walikuwa hawawezi kuyaona. Pengine unakula nini, muda mwingi unafanya nini kwa nyumbani, mishemishe zako za siku na nini. Kwa hiyo kupitia show kama hizi wanaweza kuwa wanatumia kuweza kuonesha, na hii ni kama kujisogeza karibu na mashabiki, kuconnect na mashabiki zake na vitu vingine kama hivyo. Una mtazamo gani kwenye hili wewe mshabiki wa Bwana Mkunaji ama mtu ambaye unafuatilia muziki wa Willy Paul? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.